Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunakwenda kusoma chango la uzazi. Nafikiri sio neno geni sana kulisikia, ana chango la uzazi, chango la uzazi. Na tutasoma ugonjwa huu kwa notes zinazohusu sana wanawake. Tutagusia kidogo na wanaume ili wanawake wakisikia wafikishie wanaume, na kama wanaume wamesikia wamfikishie mwanamke. Kwa hiyo ugonjwa wa chango la uzazi ni nini? Ugonjwa wa chango la uzazi ni ugonjwa ambao unaathiri na kugusa via vya uzazi ima kwa mwanamke au mwanaume. Kwa kama ugonjwa wote ule ambao utahusika na kugusa via vya uzazi vya mwanamke au mwanaume na kuviathiri na kuvitoa katika hali yake ya kawaida na kuja katika hali ambayo si ya kawaida katika utendaji, basi ugonjwa huu hufahamika kwa jina la chango la uzazi. Kuna maelezo marefu, lakini tutajitahidi kuyabana kama ilivyokuwa desturi yetu ili mtu aweze kuelewa. Sasa hapa tutakwenda kuangalia ni dalili zipi kwa mwanamke zinaonyesha kama huyu mwanamke ana tatizo hili la chango la uzazi. Kwa hiyo tutaanza dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza inasema ni maumivu kabla ya hedhi na maumivu wakati wa hedhi yenyewe na maumivu baada ya hedhi. Kikawaida mwanamke anatakiwa aingie hedhi na kutoka pasi kuwa na maumivu. Basi atapona na hali hii ajue mfumo wake wa uzazi hauko sawa na tatizo la chango la uzazi. Kwa hiyo ni kiashiria namba 1 kwa mwanamke, namna gani anakuwa na chango la uzazi. Na dalili namba 2 ni mwanamke huyo kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, kwa maana kwa jimai. Kwa hiyo mwanamke anafanya tendo la ndoa, hakuna anachokipata isipokuwa maumivu, ndio zawadi yake. Kwa kiasi kwamba yeye anakuwa anapata maumivu tu, anaumia. Na kashaolewa atafanyaje? Na mume wake anampenda, hana migogoro, lakini katika tendo la ndoa anapata maumivu. Kwa hiyo basi kama kuna dalili hii ni miongoni mwa dalili ya chango la uzazi. Namba 3, kuvurugika kwa hedhi. Mwanamke hedhi yake inakuwa imevurugika, inakuwa haina siku maalum, ima inakuwa inaingia tarehe fulani kisha inatoka, inaingia tarehe fulani, ima inawahi au inachelewa kwenye upande mzima wa tarehe. Kwa hiyo inakuwa haina ratiba maalum yenye kueleweka kama alivyokuwa kwa zamani akiitambua. Namba 4, mwanamke anapatwa na homa na kuwa na kichefuchefu kipindi hicho anapokuwa katika siku zake, kwa maana ya hedhi. Kuwa na homa kali, kichefuchefu, ima anakuwa anatapika au anaharisha kipindi anapokuwa kwenye hedhi. Basi ujue hili ni miongoni mwa tatizo la chango la uzazi. Namba 5, mwanamke anakuwa na hasira na jazba zisizokuwa na sababu kipindi anapokuwa kwenye ugonjwa wa hedhi. Anapokuwa kwenye hedhi, ada zake za siku, ana hasira na jazba, lakini hali hiyo ikiisha anarudi katika hali ya kawaida. Basi haya ni masuala ya chango la uzazi. Kuna uhusiano ambao unapelekea mpaka maana hizi ukiangalia hasira inatoka kwenye tezi maalum kama ilivyokuwa uoga. Namba 6, uchovu kupita kiasi, uchovu mzito kipindi anapokuwa kwenye hedhi, misili kama anaumwa, kama kabebeshwa kitu wakati wa hedhi. Hii ni miongoni mwa dalili ya chango la uzazi namba 6. Namba 7 ni kuwa na michubuko na vipele na chunusi sugu kwa mwanamke wakati wa hedhi au zenye kudumu. Kwa mwanamke ana chunusi sugu zinakataa kusikia kila kitu, inakuwa ni masuala ya homoni ambayo imefungamana na chango la uzazi. Namba 7. Namba 8, kukosa hamu ya tendo.
Namba 8, mwanamke anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa kabisa. Hamu ya tendo la ndoa inakuwa imemuisha, hajisikii kabisa kushiriki tendo la ndoa na wala hana ile hamu. Ni miongoni mwa dalili za ugonjwa wa chango la uzazi namba 8 ambayo inapelekea mwanamke anakosa hamu ya tendo la ndoa na hajisikii kabisa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo miongoni mwa dalili ya chango la uzazi. Kwa hiyo hizo ni dalili 8 ambazo tumezisoma hapo. Dalili ziko nyingi, lakini nimetaja hizo 8 kwa haraka haraka kuhusiana na chango la uzazi. Lakini je, tuje tuangalie ni madhara gani yanayotokana na chango hili la uzazi. Baada ya mtu kuwa na chango hili la uzazi anakuwa na madhara gani? Namba 1, mwanamke anakuwa hana uwezo wa kushika mimba. Namba 1 hiyo. Anakuwa hana uwezo wa kushika mimba, mimba zinasumbua, mimba haingii. Hiyo namba 1. Namba 2, anakuwa na hali ya kushika mimba nje ya kizazi. Kama mimba atashika basi itakuwa ni nje ya kizazi. Hiyo namba 2, mambo chango la uzazi, madhara yake. Namba 3, mwanamke anakuwa yuko kwenye hatari ya kuwa tasa au mgumba, mwanamke asiyozaa. Kwa ni vyema kushughulikia ugonjwa mapema ili asiweze kufikia huko. Namba 4, kuharibika kwa mimba. Kwa hiyo mwanamke huyu mimba zake zinakuwa zinaharibika, akishika mimba zinaharibika kwa maana zinaporomoka. Namba 5, mwanamke huyu kufika kileleni kwake inakuwa ni ngumu. Anakuwa na hamu ya tendo yuko nayo sometime, lakini akishiriki tendo la ndoa hawezi kufika kileleni. Ule utamu wa tendo alisikii. Ni sawa kuambiwa pizza tamu afu ukala kukuta sio tamu. Ndio hivyo, yeye hamu ya tendo anakuwa nayo, lakini akishiriki lile tendo asikii raha wala afiki kileleni. Namba 6 ni kuvurugika kwa mfumo wa hedhi, kwa maana ya kwamba anaweza akajikuta hedhi yake inavuka, mtu anakwenda hedhi wiki 2, namba 1. Lakini namba 2 pia inaweza kawa hedhi imefunga, mwanamke akakosa hedhi kabisa na mwaka, mwaka na nusu, miaka 2, wala hana hedhi kabisa. Hiyo ni dalili namba 6. Namba 7 ni kukosa hamu kwa mwanamke huyu, kutokana na mambo yanamtokea anakuwa na hamu ile ya kushiriki. Kwa kama utakuwa una hiari ya kukosa hamu ya kushiriki, basi ujue ni miongoni mwa sababu ya magonjwa haya tuliyosema ya chango la uzazi. Namba 8, uke kuwa mdogo. Uke wa mwanamke mwenye tatizo hili unakuwa mdogo. Namba 9, uke unakuwa mkavu. Uke unakuwa mkavu kiasi kwamba ambao akishiriki tendo la ndoa anapata maumivu. Namba 10, wanasema mwanamke anakosa ute, lakini ndio hiyo hiyo uke kuwa mkavu. Alimuhimu ni hayo tumeupande tumeangalia kwa mwanamke kama tulivyovitaja hapo, na haya ni matatizo ambayo kama tunaongea kitaratibu, lakini ni tatizo ambalo linagusa sana wanawake wengi, ambao kiasi kwamba wanawake wengi wanahangaika katika swala zima la upatikanaji wa mtoto, ambapo mwanamke huyu sometimes anakuwa kwenye dalili ya kupata, anakuwa kwenye hatari ya kupata uvimbe kwenye kizazi, na chango la uzazi hili linamnyima mwanamke uwezekano wa kupata mimba. Ndio sababu kubwa hasa kwa wanawake wengi kwenye kupata mimba inakuwa ni issue. Mimba zinaporomoka, mimba zinaharibika, ndio hivyo. Lakini pia upande mwingine wa chango la uzazi, pointi kubwa ni masuala ya hedhi, maumivu makali wakati, baada, kabla. Nafikiri ni vitu kama hivyo, ni vitu vya msingi sana kwenye upande wa hedhi kwa mwanamke. Chango la uzazi ndio linagusa sana vipengele hivyo. Lakini sasa ukija kwa mwanaume, Chango la uzazi hili kwa wengine tunaona kama ni ugonjwa wa ngiri, kwa sababu ina dalili nyingi za ugonjwa wa ngiri kwa mwanaume, lakini kuna dalili chache ambazo ni ugonjwa wa ngiri hazipo, na dalili hizi mwanamke inabidi azifahamu ili dalili hizi amfikishie mume wake, au mwanaume uzitathmini dalili hizi. Mwanaume mwenye chango la uzazi anakuwa mbegu zake hazina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Hiyo ni sababu namba moja, anakuwa mbegu zake hazina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Lakini pia namba mbili, kwa mwanaume anakuwa na mbegu chache, low sperm count, kwa anakuwa na mbegu chache. Lakini zingine zilizobakia ni zile kama za ugonjwa wa ngiri, kukosa nguvu za kiume, ume kusimama legelege, kwa kufika kileleni, kukosa kujiamini, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi. Nyingi ni sasa za ugonjwa tu wa ngiri. Lakini pointi ya msingi, mwanamume anakuwa hana uwezo wa kutungisha mimba kwa mwanamke kutokana ya kwamba mbegu zake zinakuwa hazina uwezo wa kumpa mwanamke mimba, na pia mbegu zake zinakuwa ni dhaifu, na pia mbegu zake zinakuwa ni ndogo, hazina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Sasa hii ni taarifa inabidi iende kwa upande wa mwanaume na iende kwa upande wa mwanamke. Unaweza kuwa mwanamke wewe umeshutumiwa kwamba ndio una matatizo ya kutokuzaa, lakini kumbe mwanaume ndio ana matatizo haya. Lakini pia mwanaume unaweza ukajishtumu, kumbe mwanamke ana matatizo haya, na mambo haya yameonekana sana, watu wanaachana, mwanamke anaenda sehemu nyingine anaolewa, anazaa. Au watu wako kwenye ndoa, mwanaume anapata shetani anamchezea, anachepuka nje, anampa mwanamke mimba. Sasa hili jambo la kuwa makini kuhusiana na kipengele hichi, watu waweze kupeana ushirikiano. Na kuna baadhi ya magonjwa hospitalini kupimika na kuwa ni vigumu, kama magonjwa ya chango la uzazi. Nafikiri wenyewe mmekuwa ni mashahidi, hizi dawa za hedhi kwa wanawake inakuwa ni vigumu, zinasumbua sana hospitalini. Wanapewa tu ni painkillers za kutuliza maumivu, lakini wapi. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kufahamu haya mambo na tuweze kupeana ushirikiano. Hali muhimu, tiba yake ya awali kwa mwanamke, ajitahidi kutumia juisi ya tende namba moja, lakini pia ajitahidi kutumia juisi ya tende kutwa mara tatu, glasi moja asubuhi, glasi moja jioni, inasaidia katika kutibu chango la uzazi. Lakini pia ajitahidi kutumia juisi ya kitunguu maji pamoja na limao. Unasaga juisi ya kitunguu maji, unakamulia na limao moja, unakunywa kutwa mara mbili asubuhi na jioni. Pia ni miongoni mwa dawa inayosaidia sana kuregulate mfumo wa chango la uzazi kwa mwanamke na kuondosha maumivu ya hedhi. Halikadhalika hata pia kwa mwanaume ajitahidi kutumia juisi ya tende, ni kama tiba ya awali kuweza kumsaidia kuhusiana na swala zima la chango la uzazi. Lakini tofauti na hapo, basi awasiliane na sisi tuweze kumsaidia kwa kumpatia tiba za asili, mimea na virutubisho pamoja na lishe ambazo zina uhakika katika ufanisi wa kutibu kiini cha chanzo cha tatizo na kuweza kumrejesha mtu katika asili yake na kuweza basi kuweza kumpa mwanamke mimba au mwanamke mwenyewe kuweza kushika mimba na kuondokana na hii adhabu anayoipata ya maumivu wakati wa hedhi au mabadiliko yote wakati wa hedhi. Kama hedhi yake imekoma, basi itakuwa yenye kurejea. Kwa hiyo nafikiri tuishie hapo kwa leo, japokuwa muda umekwenda. Tukomee hapo kwa leo, japokuwa leo nilikuwa nimechoka choka, ila na imani mwenye kunielewa atakuwa amenielewa na ujumbe utakuwa umefika vizuri kuhusiana na chango zima la uzazi. Kwa hiyo ni mimi Profesa Kashaga, nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kunisikiliza. Ujumbe huu wafahamishe na watu wengine.